Karibu sana ewe msikilizaji pia mtazamaji wa Musa Online TV. Tumekuwa tukikupasha habari zote hizi kutoka kule ukurasa wetu wa Instagram, lakini bila kusahau Facebook pamoja na YouTube. Tufollow kule Instagram kama Musa Online TV, lakini pia vivyo hivyo tunapatikana channel katika YouTube channel ambayo ni Musa Online TV. MUSSA TV, yani TV Online. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele kupata notification zote ambazo zinatokea. Usisahau pia kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube channel. Karibu sana. Kina mama wamekuwa wakiteseka sana, hususan jamii ya Kiafrika ambao wanakaa mbali na huduma za afya. Na kuna kina mama ambao wanapata ujauzito na kuna vitu vinatokea au madhara ya vitu tofauti tofauti pasipo kujua ni kitu gani kinawasumbua. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinawasumbua kina mama kipindi cha ujauzito, magonjwa yakiwemo ya saratani ya mfuko wa uzazi, lakini pia kaswende kwa kina mama wajawazito. Leo Musa Online TV tumeamua kukuletea madhara. Leo Musa Online TV tumeamua kukuletea madhara yatokanayo na kaswende au dalili zinazoonyesha kabisa kwamba mtu huyu na ujauzito huu tayari ni madhara ya kaswende. Ya kwanza kabisa, kuna uwezekano kabisa mkubwa kwa mama mjamzito akapata mtoto kipofu, yani ukazaa mtoto kipofu. Kaswende husababisha mapungufu ya vitu katika kinga ya mwili wa mtoto, lakini pia hupelekea mtoto kupata ulemavu wa macho. Yani ewe mjamzito unaweza ukajikuta umezaa mtoto kipofu. Lakini pia madhara ya pili yatokanayo na kaswende kwa mama mjamzito, kaswende ikikomaa katika tumbo la mama mjamzito, kuna uwezekano pia akamzaa mtoto mwenye kaswende pia. Kama mama mjamzito ana kaswende, jua kabisa kuna uwezekano mkubwa wa kutokuwa na kinga au usalama kwa mtoto aliye tumboni kama utakuwa hujapata chanjo ya kaswende. Hivyo husababisha mtoto pia anayezaliwa akawa na uwezekano wa kupata kaswende. Lakini pia madhara yatokanayo na kaswende ambayo ni ya tatu ni kwamba kaswende pia hupelekea kwa mama mjamzito aliye na kaswende kuzaa mtoto ambaye hajatimiza miezi. Musa Online tumeamua kuchambua madhara haya na kukuletea bayana kwa sababu kuna vitu vingine vinatokea sana katika jamii za Kiafrika au jamii za Kitanzania, na ikatokea madhara ambayo matokeo yake ukazaa mtoto ambaye siku hazijakamilika, ukasema kuna mkono wa mtu, watu wengine wanaenda mbali sana na kusema huenda labda akafanyiwa mchezo, mimba imeporomoka, yamezaa kabla ya siku, akahisi labda kuna tatizo ambalo ni tofauti na ugonjwa huu. Lakini jua kabisa ewe mama mjamzito, kaswende kuna uwezekano ukapata mtoto ambaye hajatimiza miezi, yani akawa ni ndele, au watu wengine huwaita watoto hawa, kuna lugha ambayo hutumika pia kutumia kumwita mtoto huyo ambaye hajatimiza miezi. Hiyo ni sababu au ni madhara pia ya tatu yatokanayo na kaswende. Lakini pia kaswende kuna uwezekano pia kwa mama mjamzito akajifungua mtoto ambaye ana mtindio wa ubongo. Ni ugonjwa mbaya sana kwa watoto ambao wanazaliwa na hali hii. Hupelekea pia mtoto kuto kuchukua muda mrefu, kuna uwezekano akapoteza maisha, yani kifo kwa mtoto. Lakini pia ukiachana mtindio wa ubongo kwa mtoto, madhara mengine yatokanayo na kaswende kwa mama mjamzito ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akapata mtoto mfu, yani akazaa kiumbe ambacho tayari kimeshapoteza maisha. Hizo ni sababu tano au ni madhara matano yanayoweza kutokana na kaswende kwa mama mjamzito. Ewe Mtanzania, ewe mume, ewe mama, fika kituo cha afya kilicho jirani na wewe kupata kampeni hii, lakini pia kupata huduma ambayo inaweza ikawa ni chanjo ya kukulinda na kaswende. Kaswende inatibika, tuungane kwa pamoja kutokomeza kaswende kwa mama wajawazito. Asante sana, usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube. Kule YouTube tunapatikana kama Musa Online TV, yani MUSSA TV, TV ONLINE, Musa Online. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ambazo zinajitokeza kupata habari kamili.